16 tenzi kwa ajili ya neno ya kukaribisha neno. Kutegemea Mwokozi wangu tamu kabisa, kukubali neno lake nina raha moyoni. Yesu, Yesu, Yesu namwamini, nimemwona sami Yesu, Yesu, oh Yesu yu samani, ahadi zake Bwana Yesu, Yesu, Yesu namwamini, nimemwona sa oh Yesu, Yesu, Yesu yu samani, ahadi zake nafurahi, nafurahi. Piga makofi wewe. Kwa sasa nimekutegemea Yesu, Yesu mpendwa nara, uwe nami, uwe nami dawamu. Yesu, Yesu, Yesu na oh, nimemwona sa Yesu, Yesu, Yesu yu sa. Ah, piga makofi kaka. Ahadi zake Bwana Yesu, Yesu, Yesu na nimemwona, nimemwona. Oh Yesu, Yesu, Yesu yu sa ahadi, ahadi zake kweli. Ahadi za Mungu ni za kweli. Simame kwa ajili ya kusoma neno la Mungu. Nafungua Wagalatia 1 mstari wa 6, kisha tutasoma Waebrania 11. Tunasoma kwa utukufu wa jina Yesu Kristo.
Amen.
Na staajabu kwa kuwa mnamwacha upesi hivi yeye aliyewaita katika neema ya Kristo na kugeukia injili ya namna nyingine, wala si nyingine, lakini wapo watu wawataabishao na kutaka kuigeuza injili ya Kristo. Tusome Waebrania 11. 11 mstari wa kwanza inasema hivi: basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, Ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Maana kwa hiyo wazee wetu walishuhudiwa. Kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri. Amen. Tunaomba. Tunakushukuru Yesu, Mungu wa kweli, Mungu wa mitume na manabii, Mungu wa bibi harusi, kwa wakati wa jioni. Baba, umetukusanya kama vifaranga vya tai jioni ya leo kwa ajili ya kuweza kutupa mashauri na usia ambao huu ni usia ambao Yesu Kristo hautopita kamwe. Usema usia huu, heri mbingu na nchi zipite. Na ulilaani ukasema, na kila neno la mwanadamu liwe uongo, bali la kwako ndiyo kweli. Usia wowote ambao mwanadamu anaweza akaacha kwa familia, kwa taifa, kama tunavyoona Tanzania kila siku uweka usia wa Nyerere, ni mufu na yawezekana iko pabaya, lakini Yesu Kristo tunajua usia wa kweli ambao hauliwi na nondo, ni neno lako la milele, neno lako la wakati, ujumbe wa saa. Tunakushukuru Baba yetu, maana ndio usia pekee ambao twaweza kuachia Baba familia au mtu mwingine yeyote ambaye tunampenda zaidi. Tunakushukuru Baba, basi ubariki usomi wa neno lako. Takaposikia neno lako kupitia mjumbe, tubariki sote na kujibu mahitaji yetu na kutupigania Baba na kutupa imani thabiti Baba, baada ya kusikiliza neno lako. Kwa jina la Yesu Kristo tunaweka yote chini ya damu, tukiomba hivyo, amen.
Amen.
Nawasalimia tena, karibisha jioni ya leo katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Tunashukuru Mungu tena ametupa hii nafasi kwa ajili ya neno la jioni. Tuko na ujumbe wetu tu kuigeuza ile Injili, lakini leo tunaenda kuangalia kipengele cha imani. Imani, la foi. Bwana tusaidie sana. Ndio ujumbe ambao tutaenda kuona. Nafikiri tunaendelea na ile somo yetu jinsi nabii anavyokwenda kutufunza namna gani inatufaa kuwa makini na jinsi gani ambavyo tunapaswa kushikilia neno la Mungu jinsi inavyokwenda kusema na kutambua wale manabii au mitume wa uongo ambao wanafuruga na kusumbua watoto wa Mungu kanisani. Ukisoma hapa kwenye ujumbe wa tuhesabu kinyume nyume ya tarehe 9 mwezi wa 9 62, nabii anasema hivi: Sababu somo zote ambazo tunaweza pata lazima ziwe na msingi wa nabii, jinsi nabii alivyokwenda kusema, kwa sababu tusipofanya hivyo tunadanganya watoto wa Mungu bure. Tunasikia?
Amen.
Mbona kula nguo jani? Kuhesabu kinyume nyume, nabii anasema hivi ya tarehe 9 mwezi wa 9 62 asubuhi, aya ya 12 ndo kwenye ametoa somo ya imani. Lakini wakati alipohubiri huu ujumbe na alipotoa hii aya ilikuwa tofauti na somo yenyewe. Ndo hapa nabii anasema kwamba 21 inasema hivi: sasa nawataka mfungue asubuhi ya leo kwa ajili ya usomaji kwenye Waibrania mlango wa 11. Na sasa sikilizeni kwa makini sana usomaji. Nataka kusisitiza juu ya kifungu cha 3. Unaona? Anarudilia hii andiko ambayo tumesoma hapo. Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Unasikia eh? Ndio imani. Ndio maana nabii alitofautisha kuko imani na tumaini. Wengi leo kanisani au katika maisha ya kawaida wana matumaini lakini hawana imani. Tunasikia vizuri? Matumaini ni aje? Matumaini kwa mfano, mimi nimekuahidia kupa kitu fulani eh? Wewe kuhakikisha hadi ukione kimekuja kwako. Unasikia vizuri? Ndio matumaini. Lakini imani hata kama akijaonekana, wewe ambaye uliambiliwa hiyo taarifa unaanza furahi kule na budget unaanza panga, nitafanya hiki, nitafanya hiki. Unasikia vizuri? Lakini wenye iko na matumaini tutaangalia kwanza hadi kionekane, ndo anaamini kwamba anapewa ile zawadi ambayo alikuwa amezawadiwa au ambayo alikuwa ameahidiwa. Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyo, yaani vitu ambavyo unaamini lakini haujaviona. Unasikia vizuri? Je, una uhakika? Je, wakati Mungu alipoumba dunia ulikuwaga yuko?
Hapana.
Sasa unakubali aje kama yeye ndo aliumba hivi? Si kwa imani? Unasikia vizuri eh? Maana kwa hiyo wazee walipata ushuhuda mzuri. Nasikia kwa wazee wa zamani, wakina Ibrahimu, wakina Yakobo, wakina Danieli walishuhudiwa na watu kwa sababu ya nini? Ya imani ambao waliokuwa nayo katika neno. Hebu fikirie tu kwamba unaidiwa, yani imani ambayo alikuwa nayo Ibrahimu tangu alipoanza kuoa alipokuwa na miaka 27. Sawa? Kwa sababu Ibrahimu alioa yuko na miaka 27 na Sara alikuwa na miaka 17. Unasikia vizuri? Yaani walikuwa wanatofautiana miaka 10. Sara na Ibrahimu walikuwa na tofauti wa miaka 10 ya kuzaliwa. Unasikia vizuri? Sasa depuis hapa kwenye alikuwa na miaka 27 ya kuoa. Unasikia vizuri? Nabii anasema miaka 27, kama si 27 itakuwa 25 kati ya hizi namba mbili. Ndipo alipoanza ujana hadi kufika uzee wa miaka ngapi? 100. Uko unasikia vizuri? Siècle. Na Sara akawa na miaka 90. Sawa? Ndio kupata mtoto. Yaani kuanzia miaka 27 hadi kufika kwenye miaka ya 75. Sawa? Na Sara alikuwa na 65. Kwenye miaka ya 75 ndo Mungu akatembelea nani? Ibrahimu.
Bora tufanye hesabu sasa. Nafikiri hiyo. Ndio. Cinq. Yaani alifaa miaka, yaani hapa wakati, yaani alipofikisha 75 ndo Mungu akamtokea. Tunasikia vizuri eh? Hapo. Sasa kufika kwa 100 ndio ikawa miaka 25 ya nini? Ya épreuve. Sawa? Unaelewa? Yaani Ibrahimu alifanya miaka mingapi hana mtoto? Sawa? 75 moins 27, 15, 8, 6. Ili aje apate ahadi ya Mungu kulipita miaka 48. 1, 2, 3 hadi 40. Tunaona imani eh? Leo kuko mwana anaweza vumilia hivi. We. Ndugu, kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vinavyoonekana. Nasikia huko eh? 23 inasema hivi. Sasa vitu ambavyo vilifanywa kwa vitu ambavyo havionekani, si ndio Biblia ilisema? Sasa nimejifunza katika miaka hii yote kwamba mambo yote ya asili ni mifano ya mambo ya kiroho. Kila kitu kilicho katika asili na sasa kumbuka, kila kitu kilicho katika asili. Na sasa kumbuka tu ya kwamba unapoona kitu chochote katika hali ya kawaida ni mfano wa kitu cha kiroho. Unaona? Vitu vyote vilifanywa kutokana na vitu ambavyo havionekani. Unaona? Cha kawaida basi kimeakisi cha kiroho. Amen.
Amen.
Nasikia vizuri huko? Maumbile ambayo unayoyaona ya kawaida ya asili, unapoona miti, miti iliumbwa kwa hali isiyoonekana. Ndio ile ule pastor alisema pale eti Branham akuumba mekireye. Hakukuwa yeye, aliita tu kwa par existence. Yaani alisema tu ni vitu ambavyo vilikuwa vinakutaniwa ndio vikatokea. Hapana. Tunasikia vizuri? Créer, kuumba ni kitu ambacho haukione, hakipo. Tunaona hapa hivi. Hapa hivi kuko bahari. Hapana, lakini sasa Mungu akikwambia nena, bahari inatokea. Ndio kuumba. Yaani unaumba sehemu ambako kile kitu kisingepatikana. Kifaransa kiko na changana, ndio wenye walisoma bana. Mimi namchanganya, aelewe. Ukisikia mtu anasema appeler une chose à l'existence qui n'était pas l'existence, yaani kitu ambacho kilikuwa kionekani na kikawa, ndio kuumba. Nasikia vizuri? Sio kwamba kile kitu kiko pale, hakipo. Wakati Musa alichukua mchanga, Nabii anasema alichukua mchanga na akaumba, kukatokea inzi. Siku ile mchanga ilikuwa inzi. Yeye alifaa kurusha mchanga hivi tu na inzi zitokee, zikatoka. Akasema na chura zionekane. Mungu katika vyote alikuwa hayaumba chura. Katika uumbaji wote chura haikuwepo. Ilikuja kuumbika wakati wa nani? Wa Musa.
Na Mungu akatiki. Unasikia vizuri? Sasa si hatuko hapo, ngoja tusome vizuri sasa. Tunasoma ujumbe unaitwa Le Fondement Fondamental, msingi imara na thabiti wa imani. Nabii anasema hivi, ilihubiriwa tarehe 13 mwezi wa kwanza 55. Huko nayo hawezi kuwa nayo hadi kwa hiyo siku.
Kifaransa.
Eh?
Ya Kifaransa.
Hmm?
Ya Kifaransa.
Haya, Kifaransa. Najua kusoma Kifaransa. Inakuwaga Kifaransa tu. Branham anasema hivi, haya, ngoja niangalie paragrafu hapa. Nabii alitoa somo hii kwenye kitabu cha Yohana, pia na Yohana hapa. Yohana sura ya 15 na mstari wa 7. Eti mkiishi ndani yangu, kitu kama hicho, na maneno yangu yakiwa ndani yenu, eti ombeni chochote na hilo itafanyika kwenu. Sawa? Branham anasema hivi, aya ya 5, kwa sababu hiyo ya 4 ndoko yalitoa hiyo andiko Yohana Mtakatifu aya ya 5. Et comme petit sujet ce soir, je prendrai le fondement fondamental pour la foi. Na kama somo ndogo ya jioni ya leo nitachukua juu ya msingi imara kwa ajili ya imani. Tunasikia vizuri? Somo kubwa hii. Le fondement fondamental pour la foi. Msingi thabiti kwa Kiswahili ya Tanzania. Msingi imara. Msingi ambao uko dynamic, ambao umekomaa, uko mgumu, ambao hata upepo uje namna gani. Yaani kitu ambacho kinalinda imani yako kwa maneno mengine. Hiyo imani ambayo uko nayo iko na kitu ambacho inalinda. Ni kama vile nyumba. Nyumba ili yote ifikie imeisha, imewekwa kila kitu, ina kitu ambacho inalinda. Tunasikia vizuri? Sasa ile ambayo inalinda ile nyumba isianguke, ndio wanaitaka fondema, ndio msingi.
Kitu ambacho kinashikilia nini nyumba isifanye nini, isianguke ama isibomoke. Na kwenye maisha ya kiroho nako kuko kitu ambacho kinashikilia kile ambacho unaamini. Imani lazima iwe na msingi fulani, iwe inalalia kwenye kitu fulani, ili hiyo imani yako ambayo uko nayo isiyumbe, isipelekeshwe. Unasikia vizuri? Le fondement fondamental pour la foi. En venant dans ce genre de réunion, il faut beaucoup de prières. Unasikia nabii? Nabii anasema wakati unapokuja kwenye hii mikutano ya hadhara au mikutano ambayo tunafanya ya Injili, inapaswa kuwa katika maombi sana, kwa sababu kwenye mikutano mtu anaenda fanya Injili, eh? Bachawi wanakujaga, wamazishe wanakujaka, sawa, wa kila aina wanakuja kupima wewe mwenye unasema eti kama Mungu ndo alikuita wewe ndio uhubiri hiyo Injili, habata kuachilie. Na ukienda kichwa kichwa banakuua, unaweza toka pale huko bubu aongee, kinywa kinakuwa pembeni. Tunasikia vizuri? Kunaendaga hata na wazazi, wazazi na wenyewe wanaendaga. Nabii anasema inapaswa kuwe maombi ya kafu kafu kabisa, maombi mingi. Il faut du temps pour se concentrer et aussi se consacrer au Seigneur Jésus. Inapaswa pawepo na muda mzuri kabisa wa kujikusanya na kujiweka wakfu kwa Bwana Yesu. Kaa vizuri. Rudia kulu, kaa vizuri. Tuko pamoja? Et au bout du chemin, quand la vie sera complètement terminée et que je me tiendrai devant les gens que j'ai rencontrés ici dans cette vie, c'est alors seulement que vous vous rendrez compte de ce que cela signifiait et ça exige, et comment le Saint-Esprit agit et traite avec nous dans ce genre de choses. Nasikia nabii anavyosema. Eti na mwisho wa maisha, mwisho wa njia, yani mtu anapotoweka sasa, anapokufa na maisha haya yanapokuwa yameisha hapa duniani kabisa kabisa, na wakati mimi nitasimama mbele ya watu ambao nilikutana nao katika maisha haya ya duniani, hapo ndipo utatambua kwamba ni kitu gani ambacho nilikuwa na maanisha. Unasikia vizuri? Wahubiri siku moja watasimama, picha video itatokea ambayo Mungu atawekea kila mmoja kwa jinsi alivyosimamia watu mbele na kile ambacho alichokisema. Tunasikia vizuri?
Amen.
Kila mtu atatoa, chacun rendra compte, kila mtu atatoa hesabu kwa kile ambacho alikisema mbele ya watu. Ulisema nini? Uliambia watu kitu gani? Je, kile kitu ambacho ulivyowaambia ni neno la Mungu au ni mawazo yako wewe? Utaulizwa. Unasikia nabii anavyosema? Comment le Saint-Esprit agit et traite avec nous dans ce genre de choses. Cela ne peut pas être expliqué maintenant. Hiyo haiwezi ikaelezeka kwa sasa. Vous devez simplement agir par la foi. Kwamba huna budi hilo litendeke tu kwa kupitia nini? Imani.
Amen.
Et c'est là que je reçois ces choses. Unasikia nabii? Alikuwa anapata mambo ya kiungu kupitia nini?
Imani.
Imani. Tufuate vizuri, hii ni somo kubwa hii. Wakati nilikuwa naisoma kule kukazi ile, nikasema la kidogo iseme kwamba tuisome hata basi dimanche, nikasema hapana, tangoa kile ambacho Mungu atafanya. No. Hii somo naipendaga, sio mara ya kwanza kuihubiri, lakini hii mara nyingi siipendagi kuisoma hii somo hii, kuihubiri. Nasikia vizuri? Kwa sababu ni somo ambayo inaomba défi. Yaani ni kama vile tunaakize Mungu, tunashitaki Mungu. Utasikia maneno ambayo nabii aliyahubiri humu, na ndio tulinganishe na maisha yetu kama kweli inaambatana. Nasikia nabii anavyosema kwamba Mimi nilikuwa napata mambo haya ya kiungu ya kimbinguni kupitia nini?
Imani.
Imani. Yaani ulale, uamke, ufe, ufufuke, hauwezi ukapata kitu cha Mungu bila kuwa na imani. Tunasikia vizuri?
Sana.
Na ndio maana ukiangalia kwenye piramide ya kwanza ni nini? Imani. La foi. Kuko vertu, connaissance, tempérance, patience, piété, la piété, amour fraternel, sawa?
Mm.
Amour fraternel kisha Saint-Esprit. Si ndio hivyo eh? Na hapa kuko jicho la pierre de faîte. Si ni kweli? Watenga wewe Branham anachora mapiramide iko Freemason? Hapana, viko mu Biblia. Pierre wa Petro wa kwanza kama sio wa kwanza au wa pili, anaongelea hivi vyote. Kuanzia imani hadi upendano wa ndugu kisha Roho Mtakatifu. Branham hakuinvente vya kwake. Tunasikia vizuri? Hauwezi kupata chochote kutoka kwa Mungu bila ya kuwa na imani. Na ndio maana leo siye tunakosa mambo mengi ya Mungu. Shetani anatuiba kwa sababu gani? Hatuna imani. Tuko na matumaini. Ukisikia Branham aliombea mtu kansa ilitoka, aliombea mtu akafanya hivi, ule mwenye alikuwa ni kiwete, vyote vilitokana na nini? Na imani, jinsi alivyokuwa naamini Mungu wake katika neno. Unasikia vizuri? Branham anasema hivi, eti ni kwa imani ndo nafanya nini? Napokea hayo mambo. Je ne peux pas l'expliquer. Sina jinsi ya kuyaelezea. Utaelezea imani? Si ndio maana nilitoa mfano. Mungu alianza kuumbaumba aje? Utaanza eti alichukua material fulani akafanya hivi? Unavijua? We, kaa vizuri. Kaa vizuri. Tuko nasikia vizuri. Eti siwezi kuielezea. Imani haielezeki. Siku moja wajamaa moja hivi walikuwa wanamsumbua mzee mmoja. Wakamwambia mzee, walikuwa kukibambazi hivi, kama nabii anaelezea kitu kama hicho. Akasema hapa eske hapa hivi unaweza toka hapa? Tuseme kama hivi kibambazi hiki. So hiki imefungwa. Ndio akamwambia unaweza pita hapo? Akasema naweza pita. Aje? Eti Mungu akiniambia tu nitapita. Si ni imani? Eti utapita aje na hakuna njia? Eti Mungu mwenyewe atatengeneza njia hapa hapa ya kufanya nini? Ya kutokea. Umezimisha? Tunasikia vizuri? Ndio imani haikuwagi inaelezeka. Yaani kwa ulimwengu wa nje ni kichaa. Uone Sara ambaye alikuwa aishakuwa na miaka 90. Mwanamke wa miaka 90 anaenda zaa mtoto. Inawezekana kwa hali ya kawaida? Ibrahimu miaka 100 aisha zeeka, lakini walipata mtoto. Haielezeki hiyo kwa ulimwengu wa sasa. Nasikia vizuri? Nabii anasema hauwezi ukaelezea imani. Je dois simplement croire cela. Il le donne et je le reçois simplement et je laisse cela aller de l'avant comme ça. Et c'est ça sa façon d'agir. Nabii anasema nitaiacha hilo tu nikiamini, na yeye analitoa na nami nalipokea hivyo, nami naliacha lisonge mbele namna hiyo. Eti ndio namna ya Mungu ya kutenda. Tunasikia vizuri? Or, nous entendons tellement de gens dire, eh bien, si seulement j'avais la foi. Ni kweli. Na mara nyingi tunasikiaga watu wakisema, Lo, vema, laiti ningelikuwa na imani. Haiko kweli. Unaona, unaenda kuta mtu iko pale hospitali iko hoi na magonjwa, eh? Ama mtu anakufa, si huruma inakuaga yako. Nabii anasema ile huruma ambayo mnatoaga pale kule nani kumazishi kwenye kilio haikuagi upendo. Tunasikia vizuri? Ile inakuaga sympathy. Nabii anasema kuko tofauti ya sympathy na compassion. Tunasikia vizuri? Sympathy ndio ile upendo wa kimwili. Unaona ndugu yako pale analia kwa sababu mama yake amefariki, sawa? Unaanza muonea huruma, hii Mungu angefanya neema hii, amfufulie ule mtoto wake mwenye amekufa hii. Hii haiko upendo wa Mungu. Compassion sasa ndio ile ambayo Yesu alikuwa nayo wakati alienda kwenye kisima cha Betsaida, sawa eh? Mungu akamwongoza aponye nani? Umoya tu. Unasikia vizuri? Watu walikuwa pale na huyu alikuwa na miaka 38 iko pale tu anaumwa ile ugonjwa. Hatuko huko, watu tuendelee. Huko tofauti ya sympathy na compassion. Sasa Mungu anahitaji compassion. Compatir. Huruma ya kiungu, upendo wa kiungu, agapao. Unasikia vizuri? Watu wengi wanasema leo, laiti ningelikuwa na imani. Ni kweli?
Amen.
Eh bien, si seulement j'avais la foi. La foi ne signifie pas de longues réunions de prière. Nasikia? Baba Mtakatifu, ulisema katika neno lako tutakanyaga nge, tutakula vitu vya kuficha, havitatuua. Kuanzia asubuhi hadi jioni. Haiko, ona, unaweza omba hivyo vyote hivyo na huna imani. Unasikia vizuri? Hey, baba, utaenda kumaombi, utaenda kumilima kuomba. Na leo madhehebu kisha wanakuaga, unakuta mtu anaomba kwa sauti kubwa, yeye wenye wanapita nje basikie kama mko mnaomba watu mule. C'est faux. Haiko imani, iko tofauti na imani. Maombi marefu na imani ni vitu ambavyo viko tofauti. La foi ne signifie pas de longues réunions de prière qui n'en finissent pas. Imani haimaanishi maombi, mkutano wa maombi marefu ambayo hayaishi. Elle ne signifie pas de longs jeûnes. Imani. Ngoja niandike hapa. Haya ndio maneno ambayo watu wanatakiwa waambiliwe, wajue kwa nini wanaenda kanisani. Watu wafundishwe, kwa sababu kuna wengi wanaendaenda tu kwa sababu mama iko kule, baba yangu ndiye mchungaji. La foi ne signifie pas de longues réunions de prière qui n'en finissent pas. Elle ne signifie pas de longs jeûnes. Imani haimaanishi kufunga jeûne. Eti ngoja nione nifunge mie ili nipate imani. Imani haimaanishi vile, ni tofauti. Elle ne signifie pas de long jeûne. Imani haimaanishi mafungo marefu.
Najisikia nitafanya mafungo muda wa wiki moja bila kula bila kunywa, nijikusanye nijiweke vizuri na Mungu. Hiyo utaifanya, lakini hauna imani. Unasikia dogo? Huko afuata huko. Huko afuata. Imani haimaanishi ni vifungo vya mrefu kama vile vya madhehebu ya maombi. Mtu anafanya siku 7 akuli, yeye yote ameshakonda, akuli akunywi. Utafanya hizo siku 7 na unakuja kuzini. Sio kweli? Imani haimaanishi vile, iko tofauti. Tu aya ya 6. La foi est une chose inconsciente. Unasikia? Imani ni kitu ambacho ni kitu ambacho haukioni kwa macho ya kawaida. Sawa? Kitu ambacho hautarajii, yani vitu ambavyo hauvioni kwa hali ya kawaida. Unasikia vizuri? Ndo imani. Votre réelle foi, vous en êtes inconscient. Imani yako thabiti ya kweli ni ile ambayo wewe uko inconscient, hauzamirii. Sawa? Vous ne savez pas cela. Unasikia nabii anavyomaanisha? Ndio imani. Haujui kama itakuja siku gani, lakini ushakuwa na uhakika kama utakipata. Hauzamirii, haujue ni lini. Unasikia vizuri? Nabii anasema vous ne savez pas cela. Imani ni kitu ambacho haujui utakipata lini, lakini deja ushakipata, lakini haujui ni lini kitatimia. La foi que vous avez, c'est quelque chose dont vous êtes inconscient. Unasikia nabii kisa anavyorudia rudilia. Imani ambayo ulio nayo ni imani ambayo ile ambayo haujui ni lini utafanikisha. Si Wakristo wote hivi wana ahadi ya kwenda mbinguni. Siku gani? Huko wanajua. Lakini si tunaamini. Ndio imani. Na tunaamini kwa sababu ni neno ambalo lilisema hivyo kwamba Wakristo wa kweli waliozaliwa mara ya pili kwa Roho Mtakatifu watafanya nini? Watanyakuliwa. Imani inashikilia hapo hivi. Lakini haujue ni lini. C'est quelque chose dont vous êtes inconscient. Pouvez-vous imaginer Jésus se demandant s'il avait la foi ou non pour arrêter le vent et calmer les vagues, ou s'il avait suffisamment de foi pour ressusciter Lazare? Nasikia nabii anauliza. Je, unafikiria kwamba Yesu angejiuliza eti kama iko na imani ya kuzuia upepo ama ya kwenda kufufua nani Lazaro? Yesu angejiuliza vile? Imani haina maswali. Hii itafanyikaje? Hii itafanya hivi? Itakuwaje hii? Imani haiangalii vyovyote. Haikuwagi inajiuliza. Oh, Yesu je, angeweza, je, angejiuliza kuzuia mawimbi wakati walikuwa kwenye mtumbwi baharini? Hapana. Il n'a jamais mis sa foi en question. Yesu hakuwahi kuweka imani yake katika maswali, hakuwahi kujioji kama iko na imani ama hana imani. Eh bien, premièrement, avant que nous puissions avoir la foi, nous devons avoir un fondement pour la foi. Il doit y avoir quelque chose là derrière. Unasikia nabii? Eti vema, kabla ya kuwa na imani, kitu cha kwanza ndio ambayo nilisema. Kitu cha kwanza mu maisha ya Ukristo, kabla ya kuwa na imani lazima uwe na msingi.
Unasikia vizuri? Ule msingi ambao utakuwa unauweka ule ndio kwenye utaleta nini? Imani. Hauwezi ukajenga nyumba ambako hakuna msingi, itabomoka hiyo nyumba. Na hauwezi kuwa Mkristo ambaye iko na imani ukose nini? Msingi. Ndio hiyo nabii alisema hapo, watu wengi wanaji ningelikuwa na imani. Hapana. Hauwezi jiuliza kama ningelikuwa na imani kama huna msingi wa kushikilia ile imani ambayo unajiuliza kwayo. Nabii anasema inapaswa pawepo na jambo fulani juu ya nini? Ya hiyo imani ambayo unaisema. Lazima pawepo na msingi. Hauwezi ukasema uko na imani na hauna msingi wa imani. Un homme, quand il choisit sa compagne pour la vie, généralement il se renseigne sur sa vie et tout. Nasikia hapa anatoa mfano wa nini? Wa mtu wa kawaida. Mwanaume anapotaka kuoa, anapotaka chagua mwanamke wa kufanya nini? Wa kuoa katika maisha yake yote, kitu cha kwanza kenye anapaswa kufanya ni aje? Mara nyingi nabii anasema généralement il se renseigne sur sa vie et tout. Kitu cha kwanza anachunguza nini?
Maisha.
Maisha yake ya yule ambaye anataka amuoe. Unaona njia ya kuoa vizuri, eh?
Amen.
Na hautaenda kuoa, hautaenda chagua mke wa kuoa kama hauna msingi wa nini? Wa imani. Kwa sababu kitakachokufanya wewe umwamini wewe mke wako, umekuwa na msingi juu ya kile ambacho unaenda kuchunguza. Unasikia vizuri?
Amen.
Na ndio maana unakuta leo ndoa nyingi zinacheza, bunyumba nyingi unacheza, si tu hapa Marekani. Madivorce iko mingi. Sababu ni aje? Walioana tangu zamani, eh? Walianza kuchumbiana mchumba zamani bila kufanya nini? Kuchunguzana. Mwanaume hakuchunguza maisha ya yule mchumba ambaye anaenda taka kumchumbia. Unasikia vizuri? Aliona mawanja tu, ma makeup, anaweka ma makeup na manguo ya mrefu. Sawa? Anapaka matiro, kila kitu anapendeza, akaona kwamba ndio tabia. Hiyo ni ya bongo. Na Biblia inasema kwanza mtu anajipaka hiyo mapoda na nini? Hebu mpatie maji ya vuguvugu tu. Hautamwangalia mara mbili kusura. Tunasikia vizuri? Yaani utamuona kama vile kinyama fulani. Wewe mpe maji ya vuguvugu tu anawe tu usoni. Ile makeup yote utaona kisha atakuwa mbaya zaidi. Zile makeup zinafaa nini? Zinaficha ubaya wa mwanamke. Unasikia vizuri? Si ndio maana ya urembo? Yaani unakuta ukisikia urembo, yaani wewe unakuta uko mbaya, una sura ya mbaya. Sasa unataka uonekane mrembo. Ndio unatumia nini? Ndio maana hao wote wenye wanatumia makeup wote wana sura ya mbaya. Unasikia vizuri? Bote wenye unajua, wenye wanafanya makeup wanaweka makeup yenye unajua. Sawa?
Amen.
Ndio maana ya kuweka makeup ili apendeze. Ina maana asipoweka makeup hata nini? Hatapendeza. Si ni kweli?
Amen.
Je, ukivaa nguo utaambiwa uko uchi?
Hapana.
Tunasitiri mwili. Lakini kama una nguo, uko uchi. Utatembea nje? Na yeye kama hajajikwatua hata toka nje, hatafanya sorti. Ulishaona wanafanya sorti hapa na kufanya makeup. Aenda anavaa manguo ya mzuri mwanamke ama wa ulimwengu. Avae nguo za mzuri, akose kuweka makeup na anaweza toka nje huko. Haitawezekana. Hata akienda kanisani anatafuta kanguo kake kamzuri ka dola 500, 1000 na kadhalika. Si ile ile ishakuwa nguo ambayo inaweza mpendezesha, lakini hajaridhika hadi aweke nini? Makeup.
Kwa sababu anajua hata kama akivaa ile nguo ile bila makeup hatapendeza, watu hawatamwangalia hata kama na nguo ya nini ya bei. Kwa hiyo inabidi aweke wanja na matiro ya kila kitu ili kwamba kila mtu afanye nini, amtamani akimwangalia. Ni kuonyesha kwamba yeye ni ana sura ya mbaya. Sasa kwa sababu anaweka makeup, sawa? Makeup ni fabrication, to make up, fabrique, unatengeneza kitu ambacho hakipo. Tunasikia vizuri?
Amina.
Unatengeneza kitu ambacho hakipo ili kionekane kina existe, kionekane kirembo, unakiboresha. Ina maana tangu zamani hakikuwa kizuri, sasa wewe unakiboresha. Na ndio maana bote nilivyosema, bote ba makeup, bote bana sura mbaya. Kwa sababu kama angekuwa na sura ya mzuri, angeacha ile asili yake. Unasikia vizuri? Na ndio maana nabii anakuambia urembo wa zamani, mabinti wa zamani ile miaka yao na wale huko tofauti. Wa zamani asingeweka hii ma makeup. Nabii anasema hebu tuchukue sasa wakina Pirli. Palikuwa dada mmoja mrembo zamani ambaye alikuwa anasifiwa ulimwengu mzima. Sasa muangalie mwenye anasifiwa ulimwengu mzima, eh? Nabii anasema hivi, unasinzia? Alikuwa anavaa nguo makanzu ya mrefu. Unasikia vizuri?
Amen.
Ndio alikuwa anapita bumisi wa ulimwengu, anatoka wa kwanza ulimwengu mzima kipindi kile cha wanabii. Wakati wanabii alikuwa wakiishi hapa duniani. Nabii anasema hebu tuchukue sasa ile miaka wale ambao walikuwa wanaitwa ni warembo wa ulimwengu tuwaweke leo. Watachaguliwa?
Amen.
Leo hivi upite mbele ya watu wa Lukazu unaenda sasa vile bibi harusi hivi, eti uchaguliwe mrembo. Haitawezekana. Unasikia vizuri?
Amen.
Lakini leo wanapenda nini? Wa make up. Na wenye wanavaa uchi, wenye hawana manguo. Ndio unakuta anachaguliwa eti, ndio ule ndio misi yule, ule ndio fulani, ule ndio mrembo ule ambaye amechaguliwa katika nchi yetu. Mashetani. Ni mbinu za shetani hizo. Tunasikia vizuri? Nabii anasema mwanaume anapotaka kuchumbia hapaswi kuangalia makeup, anachunguza kilicho nyuma ya makeup. Tunasikia vizuri?
Amen.
Anachunguza maisha ya yule mwanamke ambaye atakayekwenda kumuoa. Ndio Branham anasema, un homme quand il choisit sa compagne pour la vie, généralement il se renseigne sur sa vie et tout, sur la famille d'où elle vient, sur ses antécédents et autres. Aishi tu kwenye maisha ya yule mwanamke, anachunguza maisha ya wanani, ya familia ya ule mwanamke. Tunasikia vizuri?
Amen.
Mwanamke hakuaje anaoa, lakini ana haki ya kukubali ama kukataa. Tunasikia vizuri?
Amen.
Mwanaume hapaswi kwenda kulazimisha mwanamke, mimi nakuoa wewe utakuwa wangu, na yeye mwanamke ashajikatalia. Hapana. Ndio wao unakuta ndoa za mingi munyumba hazikai, bali lazimishana. Baba kwa sababu aliona kijana yuko na pesa na bako ba maskini wakafanya tuchukue au kazua ni parate. Unasikia?
Amen.
Na baadaye inaenda leta shida munyumba. Sikiliza, uwe na maisha usiwe nayo, hakikisha kila ambacho unaenda kukifanya kiwe katika misingi ya neno. Tunasikia vizuri?
Amen.
Angalia, chunguza maisha, familia ya wale, ya ule dada kule kwenye unaenda chumbia, kule kwenye unataka uchumbie. Kwa sababu gani? Yule mwanamke ambaye utakayemchukua ndiye ambaye atakuwa anadhibitisha ama kudhihirisha tabia yako wewe nani? Mwanamume. Bibi harusi wa Kristo sana tabia ya nani? Si ya Kristo.
Amen.
Na ndio maana Yesu naye kwa kuchagua bibi harusi Ilibidi kwanza aangalie huyu, je, ndani yake iko na semence ya uzima? Unasikia vizuri? Na ndio maana Yesu hakuja kufia wote, hapana. Alikuja kufilia wale ambao aliowajua tangu zamani. Ndio nabii anasema hivi. Il se renseigne sur sa vie et tout, sur sa famille, d'où elle vient, sur ses antécédents et autres. Na hata wa mababu wa mababu, ukoo wao. Tunasikia vizuri? Kama ukoo wao mlikuwa mtu wa FL, wa epilepsy, siku moja ule atakuya kutokea, si ni damu itatokea. Na ndio maana nabii aliruhusu, alitoa taratibu kwamba kabla ya kuweka naziri mnaenda wapi? Hospitali kupima damu kama ziko compatible, kama zinaambatana. Tunasikia vizuri? Na ndio maana ukiangalia damu ya Yesu na ya bibi harusi ni hii, ni moja, kwa sababu imetoka sehemu hii. Ndio siku ile nilikwambiaga kwamba ukiona mwanamke, siku ile nilikwambiaga wewe, kama wewe uko pale, uko sehemu yangu, ulitoka kwangu, hata kama ulizaliwa na baba yako. Hii miili tu ilikuwa kwenye udongo, ilikuwa kwenye udongo. Nasikia vizuri? Mungu ndo akase, ndo ile unakuta ile frère aliimba eti "Où est l'os de mes os, où est la chair de ma chair?" Kwa sababu gani? Mfupa wa mifupa yangu uko wapi na nyama ya nyama yangu iko wapi? Kwa sababu gani? Ili iko séparé, imetolewa. Sasa wakati ilipotolewa ikachanganywa, watu wakazaliwa tofauti tofauti. Kuko wenye walibakia Marekani, wengine walienda Afrika, wengine walienda Uarabuni, unasikia? Na ndio gisi watu waligawanyika na sehemu za watu zilivyofaa nini, zilivyogawanyika vile, kwa sababu leo ulimwengu umejaa na wanani na wanawake. Utachagua nani ambaye ndio sehemu yako? Ndio maana Biblia anasema ukitaka sasa kuoa, fuata hivi, yule ambaye unataka umuoe uangalie kama kweli analingana na kutoka ile sehemu ambayo yeye alitoka kwako. Tunasikia vizuri? Mwenye alimwambia Adamu kwamba eti Eva alikuwa mfupa wa mifupa yake ni nani, na wakati yeye alikuwa amelala usingizi, kulikuwa attraction, kulikuwa mvuto. Tunasikia vizuri? Katika ndoa ya kweli, eh? Ndoa ya kweli, tofauti na kuona nje na urembo wa mwanamke ama na chochote kile. Katika ndoa ya kweli lazima panakuaga mvutano, panakuaka na kilindi. Kwa maneno yasiye wana ujumbe, mtu akisema kilindi déjà anaelewa ni kitu gani. Kuna kuaga profondeur, na ndio yenye Adamu alisentir wakati alipomwona nani? Hawa. Akasema, huyu ni nyama ya nyama yangu na mifupa ya mifupa yangu. Tunasikia vizuri? Yaani Eva alikuwa ni Adamu katika umbo lingine. Tunasikia vizuri? Na ndio maana mwanamke ni mwanaume katika umbo lingine. Tunasikia vizuri? Bibi harusi, kanisa la Kristo, ni Kristo katika umbo lingine. Mwezi, naona mifano ambayo anaenda natoa. Branham alisema kwamba mifano ya kawaida inaingia kwenye mifano ya nini? Ya kiroho. Mwezi ni jua katika umbo lingine, si ni kweli? Usiku mwezi haukuagi unatoa mwanga, lakini unatoa mwanga wa kufifia, kwa sababu ule mwanga ambao unaotoa usiku unatoka kwa nani?
Unatoa.
Kwa jua. Yaani Kuliko jua liangaze moja kwa moja usiku, linapitia mwezi. Na kwa sababu ule mwanga unapopita unapoenda kwa sehemu nyingine, ikija kumwilisha kwenu haitakuwa na ile ile nguvu. Iko tofauti na hii jua kama hivi ambayo tunaisikia kwa sasa. Hii inashuka moja kwa moja. Iko tofauti na ile ambayo inapitia kumwezi. Ndio maana ikipita kumwezi unasikia kwamba hakuna joto. Unasikia? Ile mwezi inakuwa inapokea ule mwanga wa kufanya nini? Wa kufifia. Mwanga mdogo ambao sasa tunamulika wapi hapa duniani. Si mtu anaweza jikwaa usiku na mwezi uko eko. Mwanga sio mwingi. Tunasikia?
Amen.
Ndio nabii anavyosema. Il se renseigne sur sa vie et tout, sur sa famille, d'où elle vient, sur ses antécédents et autres. Et nous devons avoir quelque chose comme cela qui nous sert de base. Nabii anasema na sisi hatuna budi tuwe na jambo fulani kama hilo ambalo litatusaidia kimsingi. Unasikia?
Amen.
Yeyote katika domene zote, katika hali zote za kimaisha hapa duniani, lazima pawepo na msingi. Kuoa nako kunatakiwa kuwe na msingi. Msingi unasema aje? Msingi wa kuoa ni kwamba unapaswa kabla ya kwenda kuoa unachunguza maisha ya yule mke, na wewe mwanamke hivyo hivyo, sio tu mwanaume, kwa sababu kuko wengine wabandi. Unasikia vizuri? Yaani ni vice versa, kwa sababu ni maisha yenu. Yaani mmoja akijichanganya, akioa vibaya, akiolewa vibaya, yaani si kama sio wenye tunaamini neno la kweli, hakuna kuwatenganisha. Unasikia vizuri? Mkioana vibaya mnabaki hivyo hivyo, na mwenye ataoa mwingine anaenda kuzimu, na mwenye ataolewa na mwanaume mwingine na akiacha ule mume wake anaenda kuzimu. Unasikia msingi kwanza, siri base ya neno la kweli. Mume na mke wakishaoana hakuna vya kuachana, hakuna vya talaka. Tunasikia vizuri?
Amen.
Angalia. Vous lui demandez la main. Or, la seule chose qu'il puisse prendre, c'est sa parole. C'est tout ce qu'il peut prendre et c'est tout ce qu'elle peut prendre de lui. Sa parole. Si ni kweli? Mwanamke anakuaga anakubali mwanaume kwa nini? Si kwa maneno. Tunasikia? Maneno yenye atasema ndio yenye itamconvaincre nani? Mwanamke. Eva alianguka juu ya nini? Si maneno. Au mabinti ambao wanajiuzauza mitaani wanaanguka kwa nini? Si maneno tu. Nitakununulia gari, nataka ni uwe mchumba wangu, nitakununulia gari. Na kama huku kwetu Marekani huku nalala. Anaanza piga hesabu, we utaweza gharama yangu mimi? Una gharama gani? Eti bill, utalipa bili zangu. Ona bili zangu gisi inakuaga. Makeup yangu inakuaga $500. Unasikia? Anaanza weka list. Bili yangu ya nyumba 1200 kwa mfano. Sawa? Nguo anaweka pale sensa. Chakula anaweka hapo. Sawa? Mwanaume akisema ndio nitavifanya hivi, mwanamke atakatala. Sasa anakubali hivyo eh? Anakubali juu ya msingi ya nini? Wa neno. Unaona mfano ambao nabii anatoa wa kawaida, na ndivyo ilivyo katika imani. Imani iko na msingi wa nini? Wa neno. Neno linapotamkwa ndio inaenda jenga nini? Imani. Hauwezi kuwa na imani katika neno la Mungu kama uyasikia hilo neno. Tunasikia vizuri?
Amen.
Na ndio maana hapa tulisoma Waebrania 11 ilisema imani ni bayana na ni mambo ambayo yasiyotarajiwa, ni hakika. Sehemu nyingine wakasema imani huja kwa kusikia neno la Mungu. Hauwezi kuwa na imani katika ufalme wa Mungu bila ya kuwa na msingi wa nini? Wa neno. Na ndio maana unakuta sasa hapa Marekani wanawake wengi wanapelekeshwa hivi. Unakuta hata sio mwanaume wa kufaa, lakini kwa sababu hizi budget, hizi bili ambazo ziko hapa anaweza anapata kiurahisi yule mwanamke. Wewe ndio unakuwa unashangaa tu. Kaka gazuka na kako na kikote kimwanamke vile. Kimwanamke kirembo ambacho kingeolewa na watu wazima. Tatizo sio ukubwa wa mtu. Unasikia? Unakumbuka nabii alivyosema wakati tuliposoma La Grande Bataille, jamais livre. Alisema nyoka haitokani na nini? Na apparence. Ni uwezo. Unasikia vizuri? Uwezo alio na ule mwanaume ule ndio utamfanya mwanamke ashawishike. Unasikia vizuri? Mwanamke acha kuwekea hizi details hizi bili, na wewe uko na uwezo. Kwa mfano kumwezi ama kwa wiki uko unapata 5,000, hizi pesa zitakusumbua hizi. Mwanaume mwenye iko na lengo kwa mwanamke, hii itamsumbua? Hapana. Na wewe anakupata kiurahisi kwa sababu iko na uwezo na kwa sababu aina iko na maneno ya kukwambia na wewe utakubali. Unasikia vizuri? Sasa. Na ndivyo ilivyo imani. Yesu naye kwa kupata bibi harusi, sawa, hakukuja mikono mitupu. Unasikia vizuri? Alikuja na yeye na nini? Na mazawadi. Sawa? Wewe uko kumagoti, baba nahitaji kitu fulani. Nahitaji kitu fulani. Wewe si ndio mke? Kanisa si ndio mwanamke? Nahitaji hiki baba, nahitaji hiki. Nisaidie baba. Naomba Roho Mtakatifu anakuletea. Unasikia? Utakataa neno lake? Nasikia vizuri maneno ya Mungu. Hizo tutaendelea nayo kwanza hii ya imani. Tujue imani ni kitu gani. Le fondement fondamental pour la foi. Msingi imara. Fondement dynamique pour la foi. Nasikia vizuri? Na ndio maana unaona mabinti hapo wanalelalela hapo, wanakuwa miguu juu. Kwa sababu gani? Wanakubali maneno ya kakijana kanakuja kumwambia, na anaona kwa leo, kwa sababu hawezi ukapendwa kwa mikono mitupu. Sawa? Akiwa na uwezo anaweza hata mkumnunulia gari. Unasikia vizuri? Ndio nabii anasema c'est ce qu'il peut prendre, c'est tout ce qu'elle peut prendre de lui. Ndio kitu ambacho tu mwanamke anaweza akachukua kwa huyo mwanaume. Anachukua nini? Neno lake, sa parole. Il n'y a pas un autre moyen. Unasikia? Hakuna njia nyingine isipokuwa kupitia nini? Neno ya yule mwanaume. Na bibi harusi naye wa Kristo, kanisa nalo ili lionekane liko imara. Nani? Ili lionekane liko imara, kanisa la Mungu linachukua neno la nani? La Kristo. Sawa? Et je suis très content que Dieu le établit de cette manière, afin que nous, nami nina furaha sana kuona jinsi gani Mungu aliweza kuliweka kwa namna hii, ili kwamba sisi dot. Un homme qui prend son épouse, c'est comme nous prenons Christ comme époux. Nasikia nabii anaingiza mkiroho. Mwanaume ambaye anaoa mwanamke Nabii anasema tuchukulie mkiroho kama vile Kristo naye ambaye ndiye Bwana wetu, Kristo comme époux ou lui nous prenons comme épouse. Unasikia huko? Kristo sie tunamchukulia kama mme wetu na yeye anatuchukulia kama bibi harusi wake au mke wake. Si ni kweli? Nous devons simplement établir cela, nous devons simplement établir cela sur la parole. Sasa hayo yote yanapaswa yawekwe kwenye msingi wa nini? Wa neno. Sawa? Or, qui sommes-nous après tout? Comment nous arriver ici? Pourquoi sommes-nous ici? Avez-vous déjà réfléchi à ces choses dans cet ordre d'idées? Unasikia huko eh? Nabii anauliza, sisi ni watu wa aina gani kuwepo hapa duniani? Na namna gani tumefikia kuwa hapa duniani? Nabii anauliza, je, ulishawahi kujiuliza kwa nini sisi tuko hapa duniani? Umeshawahi kujiuliza hivyo? Avez-vous déjà réfléchi à ces choses dans cet ordre d'idées? Ushawahi kutafakari kuhusu hayo siku moja? Unatembea tembea hivi ama uko peke yako, ushakajiuliza kwa nini Mungu alituweka hapa duniani? Unajua sababu ya wewe kuwa hapa duniani? Hivi wapo wengi hapa duniani hawajui lengo ya kuwa hapa duniani. Wanaishi tu. Unasikia vizuri? Nous sommes des êtres humains. Et qu'est-ce qui a fait que nous soyons des êtres humains? Sisi tuko wa binadamu. Sawa? Sisi tuko binadamu. Huko alifuata? Eh?
Okay.
Paragrafu, tuko paragrafu ya 7. Nabii anasema sisi tuko wanadamu, tuko binadamu. Nous sommes des êtres humains. Et qu'est-ce qui a fait que nous soyons des êtres? Kitu gani kilifanyika ili kwamba sisi tuwe wanadamu? Ndogo angalia. Qu'est-ce qui a fait que nous soyons différents de tous les restes sur la terre? Frère Branham se racle la gorge. Pardonnez-moi. Ndugu Branham ana kama vile kwemenwa. Ndio alikuwa anafanya hapa. Nabii anasema, anauliza, ni kitu gani kilichofanya sisi tuwe tofauti na vitu vingine ambavyo viko hapa duniani? En tant que êtres humains, sisi kama vile wanadamu ni kitu gani? Kitu gani kilitufanya sisi tuwe tofauti na mataa, tuwe tofauti na miti? Nasikia? Peu importe dans quel état un homme se trouve. Sasa haijalishi ni hali gani mwanadamu amekutwa nayo ama yuko kwenye hiyo hali. Nabii anataka kusema, yani hata ukutaniwe kwa hali gani yoyote, haijalishi hali yoyote ambayo kwa sasa utakutu, lakini bado ukingali mtoto wa nani? Wa Mungu. Unasikia vizuri? Utasikia nabii. Peu importe dans quel état un homme se trouve, il est néanmoins un fils de Dieu. Peu importe dans quel état de péché il se trouve. Unasikia? Haijalishi uko muzambi ya aina gani. Oh, ni hivi zambi. Sijui kama Mungu nitaenda wapi. Zambi nimefanya zambi za mingi. Hapana. Hizo ni woga, hiyo ni woga ambayo shetani anakuletea ili wewe ujisahau kama wewe uko nani. Usahau sehemu yako. Unasikia nabii kisha anavyotufundisha juu ya imani eh? Huu ni ujumbe kabisa. Yesu. Huu kama unasikiaga mahubiri ya naweza sema ya kafu kafu ya ujasiri, ndio hii ya imani. Yaani mwanadamu anarejeshwa vyote alivyokuwa anapoteza. Nabii anasema haijalishi utakuta huko muhali gani kwa sasa, Lakini bado ungali mtoto wa Mungu. Shetani asikuzubaishe. Unasikia? Watu wengi wako wanazoofika kwa sababu ya dhambi ambayo walifanya jana. Hivi mie niona jinsi nilifanya ile dhambi, kweli nitakuwa mtoto wa Mungu mie? Hapana. Jinsi nilikuwa mpagani, niliishi maisha machafu sana, kila mwanaume alikuwa wangu. Unasikia? Hivyo vyote ni vitisho ambavyo shetani anakuletea ili kwamba wewe usijitambue kama uko mtoto wa Mungu, ili usijue nafasi yako kama iko wapi muule utawala ama muuchumi wa Mungu. Unasikia vizuri? Na Biblia inasema peu importe dans quel état un homme se trouve, il est néanmoins un fils de Dieu. Peu importe dans quel état de péché il se trouve, combien il est éloigné. Hata uko mbali na Mungu. Unasikia vizuri? Il est un fils déchu. Yeye ni mtoto wa Mungu ambaye alianguka. Kikisababisha wewe uanguke ni ile dhambi, lakini hayakufanya wewe kufanya nini? Kutoka katika mpango wa nani? Wa Mungu. Unasikia vizuri? Hizi dhambi ambazo mtu anazifanya sio zile za kuvuka mstari. Unasikia vizuri? Ni ile ambayo unakosea, hautegemei, unakosea, unaanguka, au wakati uyajua neno, uko mpagani, unaishi vile unavyotaka. Sasa kuja kusikia ukweli wa neno, unaanza regrete. Unasikia vizuri? Unaanza jutia kwa nini uliishi. Ndio maana bafrere mingi waliimba, si l'on me dit de recommencer ma vie de la manière que j'ai reconnu Jésus maintenant, moi je chanterai sa gloire tous les jours de ma vie, car il est pour moi. Unaanza kumbuka laiti miaka ile ya nyuma, wakati nilipokuwa katika dhambi, laiti ndo ningelijua Mungu, ningelianza kumshukuru, kumtumikia depo nikingali kule. Lakini kwa sababu kila kitu kinafanyika kwa wakati wake na kwa makusudio, Mungu aliacha kwanza uishi kwanza katika ile kutokujua mzambi, ili baadaye aje akufanye nini? Akuoshe. Sasa tunasikia vizuri? Sasa wewe ukishaoshwa unakuwa chombo cha Mungu. Usifikirie tena yale ambayo ulikwenda kuyafanya wakati uko wapi? Muulimwengu. Nabii anasema hata kama utajikuta uko mwali ya dhambi, wewe ni mtoto wa Mungu tu aliyeanguka, lakini haujapotea, uko retrograde kwa maneno mengine. Tunasikia vizuri? Umerudi nyuma kwa neema, lakini bado ungali ni kama ile ya nani? Ya Adamu, mshamba la Eden. Hakuanguka Adamu? Hakukuwa mtoto wa Mungu? Alienda kuzimu? Branham alisema na Adamu akatubu. Adamu naye alitubu. Ni jumbe za zamani ambazo nilizisomaga sana. Adamu alitengeneza. Unasikia? Hakuwezi kwa sababu uko muzambi ndio uchezecheze eti baba nitaenda urudie kwenye msingi. Msingi unasema nini? Ukianguka ufanye nini? Utubu. Tengeneza maisha yako. Tunatamaliza, kunabakia dakika 9. Tafaa saa moja tu na nusu. Kunabakia dakika 9 tumalize. Tutaendelea na ujumbe. Tunaelewa lakini? Nini dogo? Nini? Sogea kule. Sogea kule. Hakuna unaelewa hapa sheri. Uko naelewa nabii anavyosema? Peu importe dans quel état un homme se trouve, il est néanmoins un fils de Dieu. Peu importe dans quel état de péché il se trouve, combien il est éloigné. Il est un fils déchu. Mais cependant, il est un fils. Lakini hata hivyo bado yeye angali mtoto wa Mungu. Dieu est son créateur. Mungu ndiye muumba wake. Dieu est celui qui l'a créé. Nasikia vizuri? Kuanguka kwa mtu Hakutokani na mchungaji au na kanisa fulani. Ni Mungu mwenyewe ndo atamshughulikia yule mwenye anaanguka. Nasikia vizuri? Mwenye alienda tafuta Adamu shamba ni nani? Hata kama huyo Mungu ataingia ndani ya pasteri ama ya diakre kwenda kutafuta yule mwenye anguka, haiko yule diakre ama haiko yule mchungaji. Tunasikia? Ni nani? Ni Mungu, kwa sababu Mungu daima anachukua umbo la nani? La mwanadamu kwa ajili ya kuokoa nani? Mwanadamu. Tunasikia vizuri? Anasema Mungu ndiye aliyemuumba na Mungu huyo mwenyewe tu ndiye tena atakayekwenda kutengeneza nini? Njia ya kumrejesha yule mtoto wake ambaye amefanya nini? Alirudi nyuma au ambaye alianguka. Dieu l'a racheté à un prix. Eti Mungu aliweza kumkomboa ama kumnunua kwa bei, alimnunua kwa bei. Il se peut qu'il n'admette jamais cela. Yawezekana akawa hajakubali hilo kamwe. Il se peut qu'il n'accepte jamais cela. Nasikia? Huko wengi kule katika upagani, ukiwaambia mambo ya ujumbe wanakana. Sawa? Hawaamini huu ujumbe. Sio kwamba eti ni watoto wa shetani, hapana, ni watoto wa Mungu. Isipokuwa siku na saa ya yeye kuona ile nuru hayafaa nini? Hayafika. Kama yule mwanamke Msamaria aliishi katika maisha ya umalaya, ya ukahaba. Kwa sababu gani? Ile nuru ambayo ilikutaniwa ndani yake ilikuwa bado haijamjia katika umbo la mtu, ili liende lifanye nini sasa? Liende likagonge mle ndani, kwa sababu wakati Yesu alipofika pale kisimani na akaanza kumpambanua, unasikia, ndani yake ya ule mama kitu fulani kikasema, huyu haiko mtu wa kawaida, huyu ndiye Masihi. Unasikia vizuri? Yaani nuru ikakutana na nuru nyingine, lakini huko nje ule mwanamke alikuwa anaonekana ni kahaba, lakini ndani iko na semansi, iko na uzima wa milele. Nje anaonekana nani? Malaya. Nasikia vizuri? Na ndio maana tusishote shote wapagani sana vidole. Unasikia vizuri? Tasikiaga nabii siku moja kwa haya zenye nilisoma leo. Yaani yule mtu ambaye yuko ulimwengu ule usimuone kwa sababu iko vile, na wewe ndio jinsi ulivyokuwa. Unasikia vizuri? Wewe ulitangulia kuamini kabla yake tu, lakini na yeye kama iko katika ule mpango wa Mungu, Mungu mwenyewe ndiye atashughulikia hiyo swala ya kumuita aamini nini? Ujumbe. Nabii anasema yawezekana kwa sasa mtu anaweza akakataa neno la Mungu, ujumbe huo anaukataa katu katu tu, anakuambia siwezi ingia kule. Wengi walikuwa wanashuhudia hivi, lakini leo wako katika ujumbe, si ni kweli? Na yule naye kuna siku kama ni mpango wa Mungu ni lazima. Il se peut qu'il n'accepte jamais cela, il se peut que cela ne lui fasse aucun bien. Unasikia? Yawezekana hata hivi vyote vinasemwa kuhusu maneno ya Mungu, kama mie gisi nilikuwa. Usiniambie maneno ya Mungu, ni kwangu mpagani, eh? Singejali. Kukanisa nilikuwa siendi. Unasikia? Bakaanza niita mpagani tu. Nikasema sijali. Unasikia? Wakati ulikuwa bado hayafika. Nilikuwa na watémoins de Jéhovah walikuwa wanakuja nyumbani, wanakuja kila wakati wananiachia zile brochure zao. Yaani kuna siku ni kidogo niwe mtemwe, nikaanza kwepa. Nikaanza kwepa. Watu mtaani wakaanza sema wewe uba ntemwe noso, uba ntemwe, utakuwa mtemwe tu wewe. Unasikia vizuri? Lakini nikafeli kwa sababu wakati ulikuwa bado haujafanya nini? Haujatimia. Mais cependant il est un fils et elle est une fille de Dieu. Lakini hata hivyo, hata kama anakataa hivyo na anaona kwamba neno la Mungu ama Mungu hayamfanyia chochote, lakini hata hivyo bado ni mtoto wa Mungu au ni binti wa Mungu. Et pourquoi Dieu a-t-il placé l'homme ici? Unasikia? Ndio swali ambayo nabii aliuliza. Kwa nini Mungu aliweka mwanadamu hapa duniani? Très bien.
Nous pourrions passer beaucoup de temps sur ces pensées, mais nous le ferons pas. Mais nous ne le ferons pas. Kwamba tungechukua muda mwingi juu ya wazo hilo kwa ajili ya kitu kama hicho, kujiuliza kwa nini Mungu aliweka mwanadamu hapa duniani, lakini hatutakwenda kulizungumzia sana hivi. Nous allons simplement présenter une idée de base ici pour ce soir. Lakini tutakwenda kuonyesha tu wazo fulani la kimsingi juu ya jioni ya leo ambayo tunakwenda kuongelea somo hii ya fondement fondamental pour la foi, kwamba msingi thabiti kwa ajili ya imani. Ensuite nous allons prier pour les malades, na baadaye tutakwenda kuombea wagonjwa. En effet, le prédicateur en ont peut-être déjà parlé de et tout. Unasikia huko eh? Yawezekana wahudumu ambao walihubiri kabla yangu walihubiri haya mambo ya imani, hakuna shida, vinakuwaga vinarudiliwa tu. Unasikia? Sio kwamba eti fulani alihubiri miaka ya nyuma kule ndo vingine ndo na wewe hauwezi ukahubiri. Hapana, Mungu anafanyaga kila kitu kwa saa na wakati. Eh bien, Dieu, quand il a créé l'homme au commencement, il l'a créé supérieur à tout ce qu'il y a sur cette terre. Unasikia nabii anavyosema? Eh? Mungu wakati aliumba vitu hapa duniani, siku ya kwanza Mungu akaumba hivi na vile, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita. Nabii anasema hivi, mu vitu vyote ambavyo Mungu aliumba duniani, kitu ambacho aliumba juu kuliko vyote ni nini? Ni mwanadamu, mtu. Nasikia? Mtu ndiye ambaye aliumbwa akiwa juu ya vyote ambavyo vilitengenezwa hapa na Mungu. Il a créé, quand il a créé l'homme au commencement, il l'a créé supérieur à tout ce qu'il y a sur cette terre. Il lui a donné la juridiction de tout sur la terre pour tout contrôler. Il contrôlait les animaux, il contrôlait les volatiles, les poissons des mers. Il contrôlait les vents, il contrôlait les végétaux, il contrôlait tout. Nasikia? Adamu wakati alipokuwa hapa duniani alipewa mamlaka na Mungu ya kumiliki, ya kuongoza, ya kutawala kila kitu ambacho Mungu alikiweka hapa duniani. Alitawala wanyama, alitawala upepo, chochote chenye unajua hapa duniani alikitawala. Unasikia vizuri? Unaona uwezo ambao Mungu alimpa mwanadamu eh? Kwa maneno mengine, Adamu alikuwa ni Mungu wa hapa duniani. Unasikia vizuri? Mungu mkuu alikuwa mbinguni na Mungu mdogo akiwa hapa duniani ambaye aliitwa nani? Adamu. Na Bwana abariki hayo machache. Tukipata nafasi tutaendelea. Tusimame. Just stop, eh?